Tutakuwa washindi.
Haya, huyo ni Brian Wahinya, kapteni wa klabu ya KCB ambao watakuwa wanashiriki raga ya Safari Sevens ambayo inarindima hii leo katika uwanja wa kitaifa wa Nyayo. Tuangazie ratiba ya upande wa wanawake, nayo inakaa vipi? Wana Costa Blanca Barbarians watakuwa wanapiga dhidi ya Mwamba Select ambao ni kutoka humo nchini. Shogun watakuwa wanapambana na Kenya Cubs, alafu Uganda majirani watakuwa wanapiga dhidi ya Shogun. Kisha timu ya taifa ya raga wachezaji saba kila upande. Upande wa wanawake Kenya Lionesses itakuwa inatoa ngurumo zake dhidi ya Tunisia. Sasa Kenya Lionesses ikiongozwa na kapteni ambaye ni Sheila Chajira imesema kwamba itakuwa inatoa hasa burudani juu yake matokeo mazuri na kuwapa tabasamu mashabiki ambao watakuwa wanafika katika mechi hiyo ya ufunguzi ya mashindano ya Safari Sevens. Msikize Sheila Chajira.
Tumekuwa tukitrain for 6 weeks plus. Tumekuwa na training game na Tunisia, walikuja Kenya, so tumejiandaa vizuri towards Safari Sevens.
Kuna baadhi ya wale wachezaji wageni ambao wamejumuishwa kikosini. Kivyako kama kapteni, hii italeta mwiano gani wakati mnacheza?
Ligi yetu ya Sevens ya women yenye imeisha, tumeona wasichana wazuri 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 wenye wamekuwa wakicheza, so kuwaleta kwa national team imekuwa a little bit easy because they have blended in and hakuna any difference because a lioness is a lioness, hakuna difference, so there's no much difference there. Yes.
Kundi lenu bwana, upinzani wenu, wewe kivyako utawazungumziaje?
Pool si rahisi. Tuko na Uganda, Belgium and Tunisia. Tumekutana nao Belgium, tumecheza nao Challenger Series. Tunisia tulikuwa nao training camp, and Uganda they have been we always tell them the difficult neighbors. So inakuwaga derby every single time tuna meet now. So pool yetu hakuna team rahisi. So every team is like every game is like a final.
Kimaandalizi hapo awali na sasa hivi tofauti imekuwa gani?
Tume take more time. Resources tumepatiwa because hizo siku zingine tunakuaga masiku kadhaa ndo tucheze, but hii preparation imekuwa for a longer time. Yes.
Mnacheza nyumbani mbele ya mashabiki ambao watakuwa wamekuja kuwatizama na si tu kuwatizama bali kuwashabikia. Hawa mashabiki unawahakikishia nini?
Wakuje waone raga, isi ile ya TV anymore. Wakuje wasupport wavulana na wasichana pia wataenjoy kuona rugby. So call a friend, tell a friend to tell a friend, wakuje, tunawaalika wote waje kutusupport.
Mwambie rafiki naye amfikishie ujumbe rafikie kwamba mambo yatakuwa mazuri zaidi, mabinti wapo imara kama simba. Haya, tuangazie mechi ambazo zimesalia ambazo zinapigwa siku ya leo katika raga hiyo ya Safari Sevens. Wana Costa Blanca wanapiga dhidi ya Kenya Cubs, na isi kwamba hii nishaipitia mwelekezi wangu Okedi. Tuingie katika ukurasa wa pili katika mechi ambazo zinapigwa hii leo zikihusisha katika dimba hili. Haya, Kenya Cubs dhidi ya Mwamba Select, Belgium wanapiga dhidi ya Tunisia, alafu Costa Blanca Barbarians wapiga dhidi ya Shogun, Kenya Lionesses dhidi ya Uganda. Debi hii kubwa ambayo itakuwa inashirikisha upande wa wasichana, alafu Apache wa menyane na Reunion, mechi ambazo zinapigwa kuanzia saa 10 hii leo jioni. Nyati wanapiga dhidi ya KCB, UK Select dhidi ya Alkuba, Kenya Morans dhidi ya Zimbabwe, Shogun dhidi ya Uganda, Kenya Shujaa dhidi ya French Renegades. Ni baadhi tu ya mechi ambazo zitakuwa zinapigwa hii leo. Nipitie tu baadhi ya jumbe mbili tatu, manake mwenzangu Suleiman Yeri, shabiki mkubwa wa wale You'll Never Walk Alone Liverpool, amejaa jaa. Amepiga bonge la kanzu lake nzuri sana, anasema kwamba ndiye mafia wa kule.
Kilifi, the remaining mafia. Ni sawa tu. Haya, jumbe mbili. Newton Kadioni anasema ile mechi tuliponea sana kunyongwa, kisha ameweka vimoji vya kushukuru. Alafu Irungu anasema congratulations Harambee Stars. MC Ronald Barasa anasema Webuye ndani, good job Davis, shukran zaidi. Amesema bab kubwa Harambee Stars, ameweka kimoji cha kunguvu pale. Perry Christine anasema congratulations Harambee Stars. Alafu Mike Dean anasema Benny McCarthy chief mixologist. Hey, shukran. Alex Barasa Wafula anasema Harambee Stars, nirudie Harambee Stars, tunaitaka Brazil ama Ujerumani. Mbwembwe nyingi hizi sasa bwana. Kufikia hapo ndivyo nafika mwisho wa Zilizala Viwanjani. Shukran zaidi kwa kuwa nami tangu mwanzoni hadi tamati, wote ambao walifanikisha makala haya akiwemo mwandaji kipindi Kenan Odhiambo na mwelekezi wangu ambaye anaongoza dao lile la wale wana mitambo ambaye amekuwa Bwana Okedi, na wewe mtazamaji kule nyumbani ni kushukuru vipi. Sikwende mbali, manake mwenzangu Suleiman Yeri anakujia na taarifa zinazogonga vichwa vya habari kwenye yanayojiri. Kuwa na utazamaji mwema, kwa heri.